Kitu kimoja, subscribe, like, comment. Mbele yangu nipo bado kwa do, nimekuja kwa Pasali Brand. Nimekuja kuzungumza na baadhi ya wasanii, lakini unapoiona kazi ya tamthilia Ndoa, kumbuka kuna watu nyuma ambao wanafanya editing, wana edit na wana shoot. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tunakuwa tuvioni nyuma ya kamera, lakini wao wapo. Anaitwa ni msanii na pia ni director. Eh bana, vipi?
Safi kwema.
Mzima.
Mimi namshukuru Mungu.
Mimi nimeipata historia yako fupi ya kuwa ni mtu ambaye uliwahi kufanya kazi na Clam. Sio kufanya kazi na Clam tu, pia mmesoma shule moja na Clam. Nikataka kuifahamu kipi kiliamua kutoka kwa Clam na mpaka kuja leo tuko na Pasali Brand. Na nataka nifahamu kwanza historia yako, ni mzaliwa wapi na ulianzaje harakati hizi?
Mimi ni mzaliwa wa Mlandizi. Mlandizi Kibao. Kwa hiyo nikaingia kwenye mambo ya filamu kipindi hiko tupo na kina Clam. Tunashoot clip za Instagram kipindi hiko kabla TikTok kwa kuingia, watu bado hawajaanza kuhamia YouTube. Tuko tunafanya Instagram. Tukafanya fanya, tukaja tukashuti kazi inaitwa School Love na Clam. Hii nakumbuka kama 2017 18 kitu kama hiko. Tukafanya School Love, tukazidi kufanya kazi. Mwisho wa siku Clam akafanya movement, akaja da. Mimi kipindi hiko nilikuwa naendelea na masomo. Umeona? Nilikuwa shule huko nasoma. Kwa hiyo wao wakawa wanaendelea na vipengele vyao, ndio kitu ambacho kilichofanya wao kwenda, mimi nika drop kidogo kutokana na majukumu mengine.
Kwa hiyo wewe na Clam mlikuwa ni washikaji ambao mlikuwa mnatoka mnasoma ndo mlianza harakati hizi, ama mlianza kukipenda kipaji cha ulikuwa ni cameraman na ni msanii? Kipi wewe kilikuvutia kwanza ukasema sasa mimi nataka kuwa cameraman ni editor? Ni kipi kilianza kukushawishi kuingia kwenye hii kazi?
Mimi nilikuwa ni msanii, lakini kuna brother mmoja anaitwa Chibu. Yule Chibu tukienda location, hatuna kameramani, sisi tunakodi kamera, tunaenda kama watatu. Kwa hiyo tunajishuti wenyewe. Kwa kwenye kujishuti wenyewe, yeye mwenyewe kwa ananielekeza vitu. Umeona bwana, hapa mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta na mimi nimebukia kwenye kundi hilo la ukameramani.
Kwa hiyo ndo wewe na Chibu ni watu ambao pia mlitoka sehemu moja kabisa
Mimi na Chibu tumetoka sehemu moja wote.
na Clam. Kwa familia ya watu watatu, Chibu, Clam na wewe, lakini Clam amekuwa hajawahi kumwacha Chibu.
Mimi nadhani pia kwenye mazingira hasa hii, kwa sababu Chibu ni mtu ambaye alikuwa anafanya vipengele vyake, lakini pia alikuwa sana Bennett na Clam. Ndio maana nikasema mimi kupo na vipengele vya shule ndio ilikuwa inanibana. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kutoka hapa kwenda hapa.
Mlisoma darasa moja na Clam?
Clam nimesoma naye shule moja.
Ila madarasa tofauti. Wewe ndio ulikuwa umemtangulia, alikutangulia?
Sikumbuki vizuri. Lakini nadhani kama alinitangulia darasa moja.
Darasa moja. Watu wanataka kujua elimu ya Clam ishi wapi, form 4, la 7.
Hiyo ni elimu yake binafsi kaka. Siwezi nikamzungumzia.
Lakini kama kuendelea na shule uliendelea.
Nani?
Wewe uliendelea na shule, lakini kama kuendelea na shule.
Mimi sijui kuhusu yeye. Lakini mimi nimeendelea na shule.
Wanataka tujue elimu yako, umesha mpaka sehemu kidato cha ngapi ama chuo nini?
Eti machuo. Vitu vingine ni private kaka. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana masuala ya elimu yangu.
Nataka tujue elimu, inaweza katokea fursa labda kuna kijana atakokea pale labda mhasibu nini.
Na huko nishatoka kaka.
Unaona sanaa kama inakulipa ama sanaa unaona inakizi maisha yako kila kitu?
Sanaa inalipa. Ndio mpaka sasa tuendesha maisha yetu, tunasaidia familia zetu hivyo yani.
Kama mtu wa nyumbani, hujawahi kutamani tena siku moja mkae mrudi chini mfanye kazi?
Kutamani kupo, lakini ni fursa nadhani. Na tunawasiliana sana, sehemu ambapo nazingua ananishauri. Bwana hapa fanya hivi, pita hapa, nenda hapa, nenda hapa.
Ni kipi ambacho wewe unakiona kwa Clam unakiona ni kitu cha tofauti kabisa ambacho anacho kwa baadhi kama wasanii? Unasema yes, hii huwa ni mtu akifanya hiki huwa hapendi kuyumbishwa, ama hiki yuko na hiki. Kila mtu ana vitu ambavyo unaviona yes, hiki yuko sahihi ama hiki huwa anazingua. Ni kipi ambacho unakiona Clam huwaga yuko sahihi?
Cha kwanza, Clam namuona upo sahihi kwenye upande wa wasanii, kitu cha kwanza. Umeona?
Clam msanii ukimzingua naye anakuzingua. Yaani mtu mmoja ambaye anapenda kwenda na wakati. Umeona Clam ukizingua kidogo anakucancel. Umeona hiko ndo ninachompendea pia. Clam ni mtu mmoja ambaye ni mbunifu sana kwenye kazi zake. Kwa unakuta anakaa anafikiria, anaumiza kichwa, ndio maana anazidi kufanya vitu vizuri kila siku, ashuki kwenye game.
Na nataka nikuulize, tamthilia ya Ndoa ni tamthilia ambayo sasa hivi imekuwa inafuatiliwa na mna baadhi ya kijiji chenu kwa kile mnachokifanya. Wewe ni final editor, watu wanataka kumjua Kiduchu. Ni sini zipi ambazo za Kiduchu mkiwa location waga zinakupa ugumu sana kuzifanya?
Sina sini ambayo Kiduchu ananipa ugumu kwa sababu Kiduchu ni msanii mzuri pia anaelekezeka. Kwa hiyo mimi Kiduchu sini yote ambayo kwanza nafurahi sini ikiwa Kiduchu na shemeji yake. Mimi nakupa nafurahi sana na shemeji yake.
Ya Kiduchu ndio na enjoy.
Mimi na enjoy. Yaani nikisikia hapo kuna sini ya Kiduchu kuedit au kuishoot, mimi na enjoy kwa sababu combination yao ni nzuri na wenyewe washaelewana kwa hapo tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kabla kuingia on set wenyewe unakuta wanajipanga. Hapa Kiduchu tunafanyaje? Umeona wakija wanauliza script bwana imekaaje? Kama kuna kitu kimezingua wanakuja wananiuliza, oya, hii script vipi? Naambia bwana hapa tunafanya hivi, hapa hivi, hapa hivi. Kwa hiyo hata tukienda seti hatupati usumbufu sana.
Kiduchu ni binti wa design gani akiwa nje ya kamera, labda akiwa shoot, kwa sababu sisi labda tutamuona anaigiza tu. Kiduchu ni mtu aina gani? Kwa sababu kwenye movie namuona kama mpole, mnyonge sana. Ni mtu aina gani labda mkiwa na location ama mkiwa nje ya kazi, sasa mmekaa tu kambi?
Kiduchu unyonge ndo maisha yake. Ila ni mtu mmoja ambaye ni mcheshi sana. Anacheka na kila mtu, hana baya na mtu.
Pasali alikuja na akaanza YouTube. Nahisi kuna magwiji ambao washasimama kwenye YouTube, wakina Clam, wakina Chado, wakina Baba Asma, wakina Steve, ni watu ambao wamesimama kwenye YouTube kwa muda mrefu. Lakini Pasali amekuja juzi tu na kuanza yaza mambo ya YouTube. Ni kipi ambacho Pasali kwambia tufanye kazi sasa ukaona uje ufanye kazi na ambapo ni familia inaanza, kwa sababu naamini mlianza mkiwa watu wachache. Ni kipi kilikuvutia sasa kusema yes, ngoja nikafanye kazi na Pasali, na wakati ushafanya kazi na watu wengi wakubwa kina Clam, wakasema yes, ngoja nikafanye kazi na Pasali, na ndo anaanza game?
Mimi kabla ya kufanya kazi na Pasa, kwa kipindi nilikuwa nakaga kwa Clam nakumbuka. Mpaka tunafanya Big Boss, pia nilicheza Big Boss kama mdogo wake na Clam ambaye nilitoka kijijini, nikaja mjini nikagongwa na gari. Pia nikaja nikafanya Snake Boy msimu wa kwanza nilicheza. Umeona, baada ya hapo kambi ya Snake Boy kuisha, kuna mambo yaliingiliana ya kifamilia. Kwa hiyo nikaendelea, nikaenda huko kufanya mambo ya kifamilia, huko wenzangu wanafanyaje? Wanaendelea kama mwaka hivi ukapita. Kwa hiyo sikuweza tena kurudi tena kule kwa kina Clam. Mwisho wa siku na Blaza Pasa alikuwa studio ya picha. Kapiga piga picha studio, ila likanijia wazo, nikamwambia kaka, unaonaje tusifanye kazi za YouTube? Studio ikawepo, tunapiga picha huku tunafanya kazi zetu za YouTube. Yeye akasema wewe kama unafanya fanya kwa sababu kamera zipo. Kweli mimi nikawa nafanya, nikachukua washikaji, kuna washikaji zangu nikawashtua, tukawa tunafanya kazi. Tumefanya kazi, tumefanya kazi, mwisho wa siku ikatokea sini moja ya mwenyekiti. Nikamwambia hapa blaza itabidi upite kwa sababu mwenyekiti sisi tumemkosa. Kwa akaja akapita. Baada ya kupita, mwisho wa siku akawa anaulizia sini, vipi wadogo zangu hamna sini huko? Tuka tunapita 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 tunapita. Mwisho wa siku mpaka leo Mwenyezi Mungu amejalia mwenyewe.
Kwa hiyo tunaweza tukasema wewe ndio ulimshawishi Pasali kuingia kwenye sanaa sasa rasmi.
Japokuwa mwanzo alikuwa anafanyaga, afu akaacha kutokana na kazi zake ambazo anazifanya yeye kama yeye.
Ukamweka sasa aweke serious, akasema yes, kumbe kinawezekana pia. Kwa watu labda ambao tumjui sisi Pasali, tunamuona kwenye TV, ni mtu ambaye amefanya naye kazi, ni mtu wa design gani? Yaani ni bosi wa aina gani ukiwa naye?
Kwanza Pasa ni mtu mmoja ambaye yupo pisi sana. Hana baya na mtu na anaelekezeka. Yeye ni bosi, lakini unaweza kumuelekeza bwana, kaka hapa kitu fulani tukikifanya itakuwa beta sana. Kwa ni mtu mmoja ambaye anapenda sana kushauriwa. Ni bosi ambaye yuko pisi sana, hana matatizo na mtu.
Ni hivyo yani.
Ukitazama familia ya Pasari Brand unaitazama wapi kwa miaka miwili mbele? Kama mkisimama hapa mlivyo unaendelea kufanya hivi kazi kwa ushirikiano, unatazama wapi kwa miaka miwili?
Kitu cha kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutufanya tudumu kama familia. Yaani sisi tunajionea mbali sana. Tunajionea mbali sana kwa kazi ambazo tunazifanya, kazi kubwa, kazi kali. Hata Vevo juzi kati Clam aliniambia, oya, kuna kazi ambayo mnaifanya inaitwa Ndoa, ni kubwa sana ile kazi. Ni nzuri. Kuna vitu akanishauri. Kwa hiyo hivyo mimi naona tunajionea mbali sana.
Watu kwenye tamthilia ya Ndoa wanamzungumzia sana Kiduchu kwa ile mitego anayofanyia Pasari. Watu wanajiuliza, nataka nifahamu kwa location, kile mnachokifanya pale huwa akimpi ugumu Kiduchu ama huwa ni kitu ambacho waga anapita bila usumbufu wowote? Kwa sababu kuna ile kama sini ya kitandani, kana of course kama alikuwa amevaa mtandio mwekundu kama sikumbuki, ilikuwa ni sini ambayo kama ilikuwa na ukakasi. Waga hampati ugumu kufanya hizo sini na Kiduchu.
Mimi naamini msanii ni kiraka. Kwa hamna ugumu wote ambao tunaupata. Kwa Kiduchu kama nilivyosema hapo awali, ni msanii ambaye anaelekezeka. Kiduchu kimuelekeza anapita. Yaani hatusumbui.
Nataka neno moja labda kwa watu ambao, neno moja ambalo nataka kumwambia Pasari ambao nahisi uje kumwambia, nasema yes, hiki nataka nimwambie bro ambao usiseme kumwambia. Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia leo hii hapa hayupo hapa lakini atakuja kukiona?
Kikubwa mimi nazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Kikubwa nazidi okay, naomba nirudie hapo kidogo. Kikubwa mimi nazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amzidishie umri mrefu. Awe na roho nzuri ile ile kama alokuwa nayo. Kwa hiyo mimi dua zangu hizo kwake.
Nataka waambie kitu kimoja mashabiki ambao wanaitazama tamthilia ya Ndoa.
Mashabiki zetu tunawapenda sana na hatutowaangusha, kila siku tutazidi kutoa kazi nzuri na kazi kali.
Zile lawama za kuchelewesha kupost wewe unazibeba vipi? Kwa sababu wewe ndio unachelewesha. Kama ni kuedit wewe ndio unachelewesha, kama ni kushoot wewe ndio unachelewesha. Hizo lawama waga zinakuumiza kiasi gani kusema mbona mnachelewa?
Lawama zinaumiza kaka. Yaani nikiona comment mbona mnachelewesha? Kwa sababu mimi kila baada ya siku mbili na post. Kutokana tuna akaunti mbili. Yaani tunapishana siku moja moja. Huku ikifika today tunaposti, huku ikifika today tunaposti. Kwa hiyo ndio maana naona kama tunawacheleweshea. Lakini mipango yetu sisi haipo hivyo. Kwa hiyo tunaamini siku zijazo kila siku sisi tuko tunaachia kazi tu.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana ndugu.
Kuna watu wanataka kufahamu kwenye Instagram, TikTok, Facebook unatumia jina gani?
Mimi Instagram natumia Dully Big, TikTok natumia Dully Big. Yaani mitandao yote ya kijamii natumia Dully Big.
Bana, tumezungumza na Dully Big. Pia ukiwa mwembamba unaweza ukawa bonge tu kama alivyo Dully Bonge. Dully Big. Mwembamba lakini kaitwa Dully Big. Kama anafanya skitu. Ukitazama, nataka nikutajie kuna skitu, kuna Ndoa, kuna Dunia, kuna Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, kuna Shadow Master, Mission Impossible, kuna tamthilia nyingi. Ni tamthilia ipi ambayo pia huwa unapenda kuitazama kwa haraka zaidi? Yaani ukiona zimepostiwa, ni ipi ambayo unasema yes, ngoja nikaitazame, afu kuna kitu tunajifunza kuanzia kwa maeditor, short, ni kipi ambacho unajifunza kwenye hizo tamthilia? Tajie moja, alafu ni kipi unajifunza kwenye hizo tamthilia kuanzia kwenye short, editing.
Mara nyingi mimi series ya kwanza kabisa ambayo ikipostiwa Sikitu naiangalia. Pia nikitoka hapo narudi kwenye Ndoa. Yeah, ukiachana, okay. Nitoe Ndoa.
Iweke tu.
Okay. Sikitu, Ndoa, Dunia.
Ndio tamthilia zako ambazo unaziangalia. Kwenye tamthilia Dunia ni kipi ambacho unajifunza ukitazama?
Tamthilia ya Dunia cha kwanza naangalia haswa kwenye upande wa feeling za soundtrack wanavyofanya, wanafanya vizuri sana. Kitu cha pili hata kwenye ubora wao wa picha. Picha kali. Kingine tuna mtu kama Manyanya namwangalia acting yake anayofanya kwa sababu mwenyewe ni msanii. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo nachukua kwake.
Tukirudi kwenye umesema hiyo ndo, na tukija kwenye Sikitu, Sikitu ni kipi ambacho unaangalia afu unajifunza?
Sikitu tunajifunza vingi sana kaka. Hasa kwenye ubora wa picha. Unajua Clam kitu ambacho amekifanya kwa sasa hivi kwenye uwekezaji wake ni ubora wa picha. Ana picha kali sana yule jamaa. Tuseme ki YouTube tukiangalia ma YouTuber sasa hivi ambao wanafanya movie, yeye peke yake ndo mtu mwenye picha kali. Hivyo na vingi sana vya kujifunza kaka. Ngoja tunaangalia kote.
Nazingatia.
Kote tunaangalia.
Bana, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Da, shukrani sana ndugu yangu.
Asante.